Nimesikia kwamba kuna pesa ya bure imetangazwa kwamba atakayetoa wazo la kuondoa foleni Dar es Salaam, bila shaka na miji mingine yenye msongamano wa magari na watu, basi atapewa milioni 10. Hiyo milioni 10 naomba nirushiwe chapu. Nadhani kabisa ili wazo ninalotoa mimi ndo wazo fupi kabisa la kuondoa foleni jijini Dar es Salaam na pengine popote kwenye nchi yetu penye msongamano wa magari au watu. Moja kubwa, CCM waondoke madarakani. Ni wazo fupi fupi, CCM waachie madaraka kwa sababu wameloa damu. Sababu niingie sasa, kwa nini CCM ndio ambao ni sababu ya msongamano wa watu na magari. Moja, CCM wanaua watu kwa ajili ya madaraka ambayo kimsingi wanapigania kuwa na pesa. Pesa zenyewe wanazopigania ni hizo ambazo zingefanya maendeleo ya aina hiyo. Hivi havikuhitaji kumuuliza mtu, hivi ni kuchezeana akili. Na kwa sababu wanajua Tanzanians ni mataira, ni rahisi kuwabadilisha akili kwamba hapa hapa walikuwa nalia kuuliwa kwa mtu, hapa hapa wanapewa chemsha bongo, leta wazo la kuboresha miundombinu tukupe milioni 10, na wenyewe wanaanza kuhangaika. CCM ndo wanachocheza na akili za Watanzania, Watanganyika, kwa sababu wanajua Mtanganyika zero brain. Ungejiuliza tu swali moja jepesi, CCM kwa nini wako tayari kumfanya yeyote chochote atakayekuwa nagusa madaraka ama uongozi ama utawala wa nchi? Kwa nini? Ni kwa ajili ya rasilimali ili wazisimamie. Uongozi kama unasimamia rasilimali za pamoja kwa manufaa ya watu wengine, huwezi ukaung'ang'ania. Uongozi ikiwa unasimamia rasilimali za pamoja kwa manufaa yako, utaupigania kwa gharama ya kumwaga damu. Sasa hawa ambao watamwaga damu za watu kwa ajili ya rasilimali, are you sure hata ukitoa hilo wazo wako tayari watoe pesa, kwa sababu rasilimali zile wanazoziita za Watanganyika ni za kwao. Unahisi kuna pesa watatoa ifanye miradi mikubwa kwa sasa? Nasema hili nadhani wenyewe ndio maana mimi wananichukia sana. So we mbona unagusaga penyewe tu? Kwani we una akili kuliko tunaojua wasomi, kuliko tunaojua wachungaji, wahubiri? Mbona we una akili sawa sawa? Watu wenye akili kama wewe hautakiwi kuwa hai. Sasa nifanyeje? Ninazo, ndo ninazo sasa. Kwa hiyo CCM hiyo wanawachezea tu, wala hakuna maendeleo yoyote watakayofanya na hamna nafuu yoyote watakayoileta. Hakuna suluhisho lolote la kweli la jamii watalileta. Hebu angalia tu upande wa pili, wako tayari kuua watu, wanaua watu, wanateka watu. Kila anayeweza kuleta wazo lazima wazo hilo lionekana aligusi wizi wake, aligusi ubadhirifu wao, aligusi uzembe wao. Maendeleo gani mnaweza mkaleta? Mtu awe mzembe, awe mbadhirifu, awe mwizi, usimuone, usimseme kama ni source ya ukwamishaji, alafu mwanze kutafuta suluhisho nje na mtu. Shetani gani mnayemtafuta huyo? Hii mnachezewa akili ili mjikute basi na nyie mko. Amesema anataka kuboresha. Hawa sasa hivi watawaonyesha mipango mingi, watawapa matumaini mengi ya mipango. Wametoa bilioni 200, mnaona likaratasi tu. Kikubwa ambacho mtaona wanazindua sana Lijengo la shule, li hospitali. Kwa nini? Kwa sababu shule, hata mtu mmoja shule, hata maskini kama mimi shule, lijumba la shule, lidarasa mimi naweza kujenga. Kwa hiyo utakuta tu wakijenga shule mahali fulani, ndo wanaenda kuzindua na mbio za mwenge, wanaenda kuzindua na magari 20 ya waziri mkuu au ya rais. Nini? Wamejenga shule. Lakini hizi mali za kodi, za mikopo, za madini, mimi nakuhakikishia ni jambo ambalo hawalipendi, na mtu kama mimi anaweza wasipende kabisa. Kwa nini naongea hivyo? Ndio kweli. Hizo kazi yake ni kulipana posho. Hizo kazi yake ni kuwalipa wanaoenda kuua, wanaotoa mawazo hasa yanayoweza kufanya jamii, nchi yetu itoke kwenye namna yoyote ya mkwamo, namna yoyote ya maumivu. Wanazo pesa za kuwalipa. Hao ndo katika jamii inayokula pesa ya CCM, inayokula, inawezekana ndo inayokula pesa nyingi zaidi, ni jamii inayoua watu walio na mawazo sahihi yanayoweza kufanya nchi yetu ikatoka kwenye mkwamo, kwenye huzuni, kwenye vilio, kwenye dhuluma, kwenye maonezi na kwenye kuishi utafikiri ni sisimizi tunapishana mjini. Wana pesa hiyo, hiyo pesa ya kulipana, pesa yoyote watakayokopa, pesa yoyote watakayopewa msaada, pesa yoyote watakayokusanya, asilimia kubwa pesa hiyo inatumika kuwalipa wanaoua wenye mawazo mema juu ya nchi. Pesa hiyo inatumika kutafuta namna gani wafiche ukweli juu ya mabaya wanayokuwa wamewafanyia watu wema au watu wasio na hatia. Ama pesa hiyo inatumika kuendeshea mikesi, kulipa majaji posho, mawakili, maaskari wanaoenda kurundamana kama vile kwa kina Lissu. Hakuna mamlaka inaweza ikaleta mageuzi yoyote ikiwa mamlaka hiyo inatumia rasilimali zake kutesea watu wasio na kosa, kuulia watu wasio na kosa. Mnajisumbua tu. Hebu nirusheni faster hiyo milioni 10. Hakuna mwingine yoyote tunayetoa wazo, si wajenge barabara za juu, sijui waweke parking kubwa, bei ya parking kubwa, si waweke mageti ya kulipia. We bwana, walio na magari na wanaotaka nafasi ya kupita kwa uhuru ni hao wanaoua watu. Hakuna wanachomwazia binadamu hawa, hakuna. Wangemwazia binadamu maendeleo, wangejali uhai. Sasa hivi hawajali. Hivi Watanzania, Watanganyika, mwe. Wengine sasa tunafanya kazi ya kuamsha akili. Mwingine anasema sijui toeni wazo tukusanyeje kodi, toeni. Si ndo umesoma wewe, ndo umesoma. Unaposoma, unapoajiriwa mkataba, unatakiwa uonyeshe wazo la unaweza ukafanyaje lililo zaidi ya watu wengine, ndo upewe nafasi ya kusimamia huo mchakato ama kusimamia hicho kitengo. Umefika pale mara tu, tunaombeni mawazo tu. Mawazo yenyewe yepi? Wazo lipi mnaweza mkakubali sahihi? Kwa sababu wazo sahihi litachukua pesa zako za kuiba. Wazo sahihi, wazo sahihi ambalo linaweza, anyway, kwa sababu Watanganyika mmejua hawana akili, endeleeni kuwaonyesha makaratasi, endeleeni kuwaonyesha kuweka jiwe la msingi la ramani ya daraja ya daraja gani la Jangwani, mutaweka miafla we, yani pesa hamjui kuzitumia, na chache mnazokuwa nazo zinaisha kwenye hafla, kwenye mkutano wa uzinduzi, kwenye mkutano wa utiaji sahihi, mkutano wa upembuzi yakinifu. Alafu na watu hey, wanafanya maendeleo sasa hivi. Hakuna maendeleo wanayoweza kufanya.
Wameshaharibu uhai wa watu, wanajua pesa za misaada za mikopo zinaweza zikanunua haki ya uhai. Wakatumia polisi huku wakaua zaidi anayekosoa, wakatumia mahakama wakamkandamiza mtu anayetoa mawazo sahihi, wakatumia hizo pesa wakamlipa yule dhahabu hizi, si wanaweka miradi kaweke kule, kwa sababu najua tu huku na kule, kwa vyote vile kuna kesi fulani kule linatakiwa, jamani chukueni na hicho hicho. Nimesema rusheni hiyo milioni 10 faster faster. Hii ndo njia pekee ya kuondoa msongamano. CCM, acheni madaraka, mmeloa damu. Hata mpango, hamna mpango mzuri mtapanga zaidi ya uhai wa watu msio ujali. Hakuna mpango mtaupanga mzuri. Lakini zaidi ya hayo, hata mkipanga mpango mzuri, hamna hela nyie, hamna hela za kufanyia hicho, kwa sababu mnaua watu, mnaua watu kwa ajili ya hizo rasilimali ili mzipige. Sasa msumbuane tu, msumbuane tu, acheni, mmeloa damu, mmeloa damu. Hakuna cha maana mtafanya juu ya mtu. Hakuna maendeleo ikiwa mjali uhai wa mtu kwa ajili ya mali na rasilimali. Hakuna mnachotengeneza kwa ajili ya mtu ambaye dakika yoyote mnapotaka cheo mtamuua. Wewe kwa haya mnayofanya, unafikiri CCM kuna wakati mtakuja kukubalika kwenye nchi ya Tanzania? Mupenye penye hapa katikati, mufike 2030, njia pekee ya kukaa hapo mlipo nyie na watoto wenu ni kuua watu. Vina kazi gani? Maendeleo yoyote, barabara zote, mtoe msongamano, vina kazi gani? Hawa mliowatolea msongamano hapa, kama mungeweza mtawaua 2000 na dakika yoyote tu hapa inaonekana mtu anasema mamlaka nyie hamuiwezi, mlishashinda, kwa sababu njia ambayo ilikuwa muwafae watu, msitumie nguvu kubwa hii ambayo mmeendelea kutumia. Ingekuwa mnajua mali, rasilimali za nchi ni za Watanzania, lakini sasa mnajua rasilimali za nchi mara za kikundi cha wanamtandao akina Kikwete, rasilimali za nchi mara za kina Abdul, rasilimali za nchi ni za CCM, rasilimali za nchi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mtu yoyote akitaka sema hapana, hivi mali hatuwezi tukaitumia tu kwa mgawanyo ambao kila mtu akawa mfalme kwenye nchi. Unaichafua nchi, unaichafua nchi yako, sio mzalendo. Uzalendo ni kusema ni hawa chawa hawa, akina Kombo, akina Yona, akina nani, akina Baba Levo, hawa ndio wazalendo wanaosema tukila sisi, tukizitumia vibaya sisi, tukiwa wabadhirifu sisi, tukiwa wazembe sisi, tukiwa wezi sisi, ndio maendeleo. Amani ni sisi kuwa salama, wengi kulia. Hao ndo wazalendo, hao hawachafui nchi. Jamani, hebu mfikishieni huyo Ulega, mfikishieni akamesema, mwambie Mbarikiwa anasema hiyo milioni 10 faster itumwe. Hiyo ndo njia pekee ya kuondoa msongamano Dar es Salaam, ambao msongamano wenyewe uliopo Kariakoo, uliopo Posta, uliopo Ubungo, uliopo sijui Segerea, sijui upo Tegeta, sijui upo Gongo la Mboto, sijui Mbagala. Msongamano unaoonekana kwa macho hivi ni mdogo kuliko msongamano uliomo kichwani kwenye fahamu za watu ambao wameumizwa, wanaumizwa kila mahala. Mahakama zinatumika kuwaumiza wanyonge tu, wauaji nyie haziwagusi, wezi wakubwa nyie haziwagusi, polisi wanawatesa wanyonge tu, kuwaumiza wanyonge tu, mijizi mikubwa, miuaji mikubwa nyie haiwagusi. TRA sijui taasisi zote zipo zimemkabiri mtu. Wachimba madini wanaumizwa na mikodi na mitozo ya watu ambao hawaendi kabisa kule chini kuchimba chochote, hawahusiki kuponda mawe kwa namna yoyote, wanakula tu, wako maofisini. Nataka niwahakikishie hakuna mchoro wowote wa maana. Anyway, nikiri kwamba mnaweza mkakopa kopa huko, mkalangua huko, mkakopa mpaka tukapingikisha na figo zetu, mkatujengea hapo na kabarabara.
Ila sasa hivi hela za barabara hamnazo, hamnazo, yamebaki mashimo tu mama, magari ya barabara yamepaki tu kila mahali, yamepaki, hakuna anachofanya, hamna. Pesa zote nimeshaeleza matumizi yake ambayo mnahangaika nayo. Inawezekana kabisa nashika kwenye kidonda, inawezekana kabisa nagusa eneo ambalo mnajua ise hawa ndo tusiotaka waendelee kuishi. Ni chungu lakini ni dawa. Huo ndio ukweli pekee. Njia pekee ya mtu kuonyesha una nia njema, jutia makosa unayokuwa umeyafanya na kujiona hufai kuwa mbele za watu, ikiwa umeharibu maisha ya watu, umeharibu uhai wa watu kwa sababu ya kile ulichodhani ungekipata kingekuwa kila kitu kwenye maisha yako. Asante na hongera kwa kunisikiliza.